Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Naomba kutoa taarifa kwa wanasimba wote na washabiki na wanachama. Labda nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanasimba. Mmetuunga mkono kwenye miaka 4 ya uongozi wangu kama mwenyekiti wa bodi. Nataka nitoe shukrani za dhati kwenu wote, kwa nini bila nyinyi washabiki, wapenzi na wanachama wa Simba tusingeweza kufika hapa. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru viongozi wote wa Simba Sports Club, lakini pia wajumbe wa bodi kwa kunipa ushirikiano mkubwa kwenye uongozi wangu wa miaka 4. Kwenye hizi miaka 4 tumepata mafanikio makubwa, tumeweza kushinda ligi mara 4 na kufanya vizuri kwenye Champions League. Muda umefika kwamba mimi kama Mohamed tumefanya mkutano tarehe 21 mwezi wa 9 2021 na tumekubaliana kwamba mimi nita step down kuwa chairman wa Simba Sports Club. Naomba sana wana Simba msifikirie kwamba mimi nimeondoka kwenye Simba, bali bado ni mwekezaji kwenye Simba, ni mwanahisa kwenye Simba, naipenda Simba na nitaendelea kuipenda Simba mpaka siku yangu ya mwisho. Tumekubaliana kwamba kwa kuwa mimi muda mwingi sipo nchini na nasafiri sana, tunahitaji mwenyekiti wa bodi ambaye anaweza kuiongoza club na uwepo wake ni muhimu sana. Nimekuwa na makamu wangu ambaye anaitwa Salim Abdallah Mohen, Try Again. Kwa makubaliano ambayo tunayo kati yangu mimi mwekezaji na Simba Sports Club, nachukua fursa hii kumteua Salim Abdallah Mohene Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi wa Simba Sports Club. Salim ana experience kubwa sana kwenye uongozi wa Simba. Huko nyuma ameshawahi kuongoza, lakini pia tumeweza kufanya kazi vizuri sana, kushirikiana kuijenga Simba kwenye miaka 4 hizi. Kwa hivyo namtakia kila laheri na nitashirikiana naye popote akitaka uongozi wangu au mwongozo wangu, mimi niko tayari kushirikiana naye. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze Salim na nimtakie kila laheri. Mungu amtangulie na awatangulie wote wajumbe wa bodi wa Simba Sports Club. Mimi bado nipo, mimi nitaendelea kujishirikisha zaidi kwenye youth development ya Simba Sports Club, kujenga miundombinu ya Simba Sports Club, na bodi itashiriki zaidi kuendesha club kwa kila siku. Kwa hivyo tulifanya huo mkutano wiki iliyopita na tumekubaliana kwamba naomba mimi na ni maisha unapiga hatua, umekuwa kwenye uongozi, lakini unafika pahali pia unaachia wenzako waweze kuendelea na uongozi. Kwa hiyo nawatakia kila laheri Simba Sports Club na mwenyekiti mpya wa bodi Salim. Asanteni sana wana Simba. Simba nguvu moja. Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Naomba kutoa taarifa kwa wanasimba wote na washabiki na wanachama. Labda nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanasimba. Mmetuunga mkono kwenye miaka 4 ya uongozi wangu kama mwenyekiti wa bodi. Nataka nitoe shukrani za dhati kwenu wote, kwa nini bila nyinyi washabiki, wapenzi na wanachama wa Simba tusingeweza kufika hapa. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru viongozi wote wa Simba Sports Club, lakini pia wajumbe wa bodi Kwa kunipa ushirikiano mkubwa kwenye uongozi wangu wa miaka 4. Kwenye hizi miaka 4 tumepata mafanikio makubwa, tumeweza kushinda ligi mara 4 na kufanya vizuri kwenye Champions League. Muda umefika kwamba mimi kama Mohamed tumefanya mkutano tarehe 21 mwezi wa 9 2021 na tumekubaliana kwamba mimi nita step down kuwa chairman wa Simba Sports Club. Naomba sana wana Simba msifikirie kwamba mimi nimeondoka kwenye Simba, bali bado ni mwekezaji kwenye Simba, ni mwanahisa kwenye Simba, naipenda Simba na nitaendelea kuipenda Simba mpaka siku yangu ya mwisho. Tumekubaliana kwamba kwa kuwa mimi muda mwingi sipo nchini na nasafiri sana, tunahitaji mwenyekiti wa bodi ambaye anaweza kuwa kuiongoza club na uwepo wake ni muhimu sana. Nimekuwa na makamu wangu ambaye anaitwa Salim Abdalla Mohen, Try Again. Kwa makubaliano ambayo tunayo kati yangu mimi mwekezaji na Simba Sports Club, nachukua fursa hii kumteua Salim Abdalla Mohene Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi wa Simba Sports Club. Salim ana experience kubwa sana kwenye uongozi wa Simba. Huko nyuma ameshawahi kuongoza, lakini pia tumeweza kufanya kazi vizuri sana, kushirikiana kuijenga Simba kwenye miaka 4 hizi. Kwa hivyo namtakia kila laheri na nitashirikiana naye popote akitaka uongozi wangu au mwongozo wangu, mimi niko tayari kushirikiana naye. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze Salim na nimtakie kila laheri. Mungu amtangulie na awatangulie wote wajumbe wa bodi wa Simba Sports Club. Mimi bado nipo, mimi nitaendelea kujishirikisha zaidi kwenye youth development ya Simba Sports Club, kujenga miundombinu ya Simba Sports Club, na bodi itashiriki zaidi kuendesha club kwa kila siku. Kwa hivyo tulifanya huo mkutano wiki iliyopita na tumekubaliana kwamba naomba mimi na ni maisha unapiga hatua, umekuwa kwenye uongozi, lakini unafika pahali pia unaachia wenzako waweze kuendelea na uongozi. Kwa hiyo nawatakia kila laheri Simba Sports Club na mwenyekiti mpya wa bodi Salim. Asanteni sana wana Simba. Simba nguvu moja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.